Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, moja kwa moja kutokea Dar es Salaam, maeneo ya Mchicha Tazara. Mimi naitwa Christopher Noel na bana, leo nakuletea exclusive matata sana hapa nyumbani Tanzania, hujawahi kuiona hii. Na kilichonileta hapa ni kuzungumza na mtu ambaye ameriski maisha yake, amejichora tattoo ama mchoro kwenye paji la uso, akimchora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Moja kwa moja tuzungumze au upate kusikia kwa upande wake kipi ambacho kilimvutia ama kikamfanya athubutu kufanya kitendo cha kijasiri namna hiyo. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje bro?
Wewe unaitwa nani?
Bwana, jina la kisanii natumia The Smile, lakini jina halisi naitwa Ernest.
Ernest, wewe ni msanii wa nini?
Mimi naimba mziki wa R&B almaarufu bongo, wanasema bongo flavor.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Bana, iko kitu mimi sijawahi kupata kukiona, japo naona kwa baadhi ya watu huko wakijaribu kuonyesha mapenzi yao kwa baadhi ya watu. Hapa nyumbani sijaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye paji la uso. Kipi hata kimekuvuta hata ukaamua kufanya kicho kitu?
Bwana, iko hivi, unajua kuna wapenzi wengi sana wa tattoo. Kuna ambao wanachora tattoo za wapenzi wao, kuna wanachora tattoo za watu maarufu duniani mbalimbali, kuna wanachora tattoo za, yani kuna tattoo nyingi sana tofauti, sawa. Lakini mimi hii nimefanya for the love. Namkubali sana rais wangu, nampenda pia, na pia kwenye kampeni nilishiriki kuimba, au sio, tulitumbuiza sehemu mbalimbali kuomba kura. Kwa hiyo hii ni moja ambayo ya kumwakilisha rais wangu. So I'm very happy kwa hichi nilichokifanya.
Bana, kabla tujafika mbali kabisa, kuna baadhi ya maeneo au makabila hapa nyumbani Tanzania yanatajwa kwao kujichora sio tatizo, yaani kwao kujichora wenyewe ni kama fani vile wanaenjoy kabisa. Wewe ni mtu wa wapi?
I say, mimi mzaliwa wa Tanga lakini ni mtu wa Kilimanjaro.
Mzaliwa wa Tanga, Tanga mjini.
Yeah. Na no, Tanga pale unaingia ndani kidogo.
Unahisi kwa hayo mapenzi ambayo unayo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanaweza kuwa ndio zawadi tosha kwa hiko ambacho umekifanya kwake?
Uko sahihi. Kwa mimi nilichofanya, nimefanya kwa upande wangu. Kwa mimi naona ni zawadi tosha ya kufanya tukio kama hili. Kwanza ni tukio kubwa ambalo kwa Tanzania hakuna ambaye ashawahi kulifanya tukio kama hili. Kwa hiyo mimi naona ni zawadi tosha kwa rais wangu. Atambue jinsi gani ambavyo nampenda, atambue jinsi gani ambavyo tunampenda, tunamhitaji na tunathamini kazi yake anaofanya.
Hii ni awamu ya sita. Wametangulia viongozi mbalimbali katika nchi yetu, wakiwemo baba wa taifa kwa maana ya Nyerere, alkadhalika wamepita kina Mkapa, Mwinyi na Kikwete, bila kusahau marehemu John Pombe Magufuli. Ni kwa nini yeye?
Kwanza kuhusu mzee wetu, rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, niseme let him rest in peace and in God we trust. Ni mapenzi ya Mungu hayo. Lakini pili, kwa upande wangu mimi nilivyochora hii tattoo kwa mama, cha kwanza ni rais wa kwanza mwanamke, sawa. Lakini cha pili nimefanya kutoka in deep of my heart because naheshimu kazi anayoifanya, natambua mchango wake, natambua kwamba anapambana sana kwa ajili ya taifa letu, japokuwa hichi kijiti kakipokelea katikati, lakini she's doing good. That's why nimeamua kumsupport kwa kufanya jambo kama hili.
Una tattoo yoyote mbali na hii?
Ever sina tattoo yoyote kwa mwili wangu na sitegemei kuchora tattoo nyingine yoyote.
Hem, tuje kwenye mchoro mzima sasa wa hiyo tattoo. Yaani ilikuwaje situation nzima, namna ambavyo ulichora, mazingira ilikuwaje? Hata mchoraji mwenyewe alikupokeaje, namna ambavyo mliorganize mpaka na kuchora?
Bwana, kwanza mimi nilikaa nika plan kwamba nataka nichore tattoo ya rais wangu, lakini nilipofika kwa mchoraji, nilipompelekea ile tukio, kwanza alistuka kwa sababu mwanangu umenisurprise ile jambo, sawa. Sikutegemea kwamba unaweza kufanya jambo kama hili kwa sababu Tanzania hakuna ambaye ashaifanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nikajaribu kumshawishi, nikamwambia bwana, I'm doing this for the love. Just a love. Kwa sababu nampenda rais wangu, naheshimu mchango wake na najua kwamba anapambana vema kwa ajili yetu. Sina zaidi ya kumpa zaidi ya kufanya hivi. Basi at the end of the day akakubali, Akakaa chini kwa ajili ya kuanza kunichora. Kuchora hii tattoo ilikuwa sio easy. It was not easy kwa sababu watu ambao wana tattoo kwa miili yao ukiwauliza maumivu ya tattoo wanajua tattoo ina maumivu gani. Tattoo, yeah.
Hapo hapo. Wewe ya kwako ni hii ni ya kubandika kwa maana ya sticker zile, au hii ni ile kabisa zile unakuta mnachomwa chomwa?
Mzee, hii tattoo original. Hii tattoo original ya sindano. Kwa hiyo sindano ilipita hapo unavyoona kwenye kichwa hapo, ilipita sindano hapo hadi kukamilisha hilo zoezi. Ni zoezi ambalo lilichukua muda mrefu sana, masaa mengi mno mpaka tunamaliza kwa sababu kuna maumivu makali. Yeah.
Yani hapo nataka kujua hapo ulichukua muda gani na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa, namna ambavyo ulikuwa unachora. Nikiamini wakati huo ulikuwa unajipa tu ule ujasiri kwamba bana rais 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 rais, wakati unachomwa chomwa hiyo
Yes. Kwanza wakati anaanza ku sketch, yani kuchora ramani kabla hajaanza kutembeza sindano, ile picha ya rais wangu ilikuwa imewekwa sehemu, akawa ndio anaanza ku sketch ule mchoro. Bwana, nilikuwa na feel hope sana, najua maumivu yatakuwa sio makubwa sana, yatakuwa ya kawaida. Tukamaliza kusketch ile, tunaanza kuingia kwenye kazi yenyewe sasa ya kupitia na sindano. Bwana, zoezi lilikuwa gumu. Maumivu makali, mpaka damu kuvimba, kuvimba nini. Kwa hiyo nilitumia nani sana, ilikuwa ni maumivu makali sana. Mpaka namaliza, I said ilichukua muda mrefu. Tulianza saa 4 tukaja kumaliza saa 12 asubuhi nakumbuka, ndo tunamaliza hii tattoo.
ndio mnamaliza.
Ndo tunamaliza.
Familia yako sasa ilichukuliaje kitendo kama hicho, kwa sababu hujawahi kujichora, lakini pia ukiangalia maeneo yenyewe ambayo umetokea sio watu ambayo wanatajwa sana kwenye kujichora chora. Kuna baadhi ya maeneo hapa nyumbani wenyewe ukimwambia kuchorwa haswa tatizo,
Yeah, kweli mimi sijatokea mkoa au katika familia ya watu wa kujichora hivyo, kwa sababu katika familia yangu hakuna mwenye tattoo au kwenye ukoo, lakini ni kitu ambacho nilikusudia au niliazimia kutoka ndani ya moyo wangu. Wazungu wanasema deep in the deep of my heart. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa tayari nishalinuia kufanya, basi ikabidi nifanye. Familia yangu, yeah, familia yangu kila mtu alipokelea anavyojua yeye. Lakini ukweli mimi nao mimi kuna wengine wanasema oh, bwana ashakuwa muhuni, kuna wengine wanasema huyu si namna gani vipi, lakini kwa mimi kama mimi nasema niko sahihi kwa nilichokifanya kwa sababu najua ninachokifanya.
haujali wala nini.
I don't care what they say, lakini mimi nimetimiza dhamira yangu ya kumwakilisha mama na kumfanya ajihisi proud kwamba kuna vijana wako nyuma yake, kuna vijana wanatambua anachofanya, kuna vijana wanaheshimu kazi yake anayofanya.
Katika baadhi ya watu ambao nimepata kuwashuhudia wenye tattoo hizo huwa zinatamanisha hiyo. Kama unajikuta mtu una hiki, ngoja niongeze hiki, ngoja niongeze hiki. Hujawahi kufikiria kufanya kitu chochote tena baada ya kuanza na rais hapo, labda hujashawishika tena, au tutarajie unaweza ukajitia tena tattoo nyingine?
Mzee, kwa mimi kama nilivyosema before, bwana, mimi sifikirii kuongeza tattoo nyingine yoyote. Sawa. Maadamu nishatimiza azma yangu, it is enough. Sihitaji kuchora tattoo nyingine yoyote kwa sababu tattoo, kwa mfano kama tattoo hapa nilipochora kuna maumivu makubwa sana kama hujatumia mafuta ya ganzi. Kuna mafuta fulani hivi yanapunguza kidogo, yana reduce pain, lakini sio kama yanaondoa kabisa. Kwa hiyo kwa mimi hapana, sifikiri kuchora tattoo nyingine yoyote kwa mwili wangu.
Na mpaka kufikia hivi sasa, kwa yale ambayo umeyapitia, hujawahi kupata kujutia kusema bwana hii ina magani vipi, ngoja mimi niifute kama vipi bwana? Na ikitokea option hiyo ya kufuta, unaweza ukafuta.
Bwana, nikwambie kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nimesema nimeamua ni uamuzi kutoka ndani ya nafsi yangu. Cha kwanza, siwezi kujutia, sitojutia na sitokuja kufikiria kufuta. Maadamu inamwakilisha rais wangu, basi nimefanya for the love. Nataka kila kijana, kila mtu athamini kazi ya mama anayofanya, kwamba she's fighting for us.
Kwa hicho ambacho umekifanya, gharama zake tunaweza zikawa ni kiasi gani?
Mzee, na gharama. Na gharama hii kwa sababu kama mtu anakuchora hii asipofanya for friends, au kama akifanya for friends inaweza ikanani kama 250. Hiyo amefanya kama rafiki. Lakini ukija kama bei yenyewe kabisa, Nafikiri ukienda kwa maofisi ya tattoo atakwambia.
Hawatasema.
Yeah, wanajua gharama yake ikoje.
Na kwa hiki ambacho umekifanya Ernest, labda unatamani siku moja rais sasa akufanyie kitu gani kwa hiki ambacho wewe umekifanya? Imani yangu kama angekuwa amefanya mtu mwingine kwa ajili yako, ungekuwa na namna yoyote ile wanasema labda recognition. Sasa wewe unatamani rais akufanyie nini kwa hiki ambacho umekifanya?
Mzee, kwa mimi binafsi sitamani anifanyie kwa sababu sijafanya ili anilipe. Sawa. Nimefanya kwa ajili ya mapenzi na nimefanya atambue kwamba kuna watu wanampenda na wako nyuma yake na wanathamini anachokifanya, na kwamba kila itwapo leo kuna watu wana fight kwa ajili yake, wanaomba kwa ajili yake. Ndio maana nifanya kitu kama hiki. Kwa hiyo haya mambo mengine ya ziada mzee, mimi siyawazii hayo.
Bebe akikutaka umweke hapo.
Eva, siwezi nikafanya hivyo. Mwanamke siwezi nikamweka, maana naweza nikaachana naye muda wote, itakuwa shida.
Bana, huyu ni Ernest kama ambavyo nimekuambia kutoka maeneo ya Mchicha hapa Tazara, Dar es Salaam, akiwa anajaribu kuzungumzia ni kwa nini ambacho hata ameamua kujitia tattoo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.